Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itafanya kila juhudi kuhakikisha inasaidia upatikanaji wa usafiri pamoja na vifaa vya mawasiliano kwa ajili ya Jeshi la Polisi Zanzibar ili kuliwezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na kamishna mpya wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad alifika Ikulu kujitambulisha. Amesema pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na dhima ya moja kwa moja kushughulikia masuala ya usafiri na mawasiliano kwa Jeshi la Polisi Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itafanya kazi changamoto ya upungufu wa magari pamoja na vifaa vya mawasiliano inayolikabili jeshi hilo ili kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Najua kwamba kwa sababu ya uwepo wako hapa katika vipindi tofauti vimekupa hali halisi unaifahamu. Kwa hiyo tunafarijika kukupokea na tunakuahidi ushirikiano katika majukumu yako, na kama ulivyosema mafanikio yapo ni mengi na changamoto zipo. Na sisi tunachoahidi ni ushirikiano ili kuweza kufanya jeshi la polisi liweze kufanya vizuri zaidi, hususan katika maeneo yale ya changamoto. Kwa hivyo hii ombi ulilolitoa nalipokea, na mara zote tu nafikiria kwamba pamoja na kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama vinatakiwa vihudumiwe chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pale inapotokea nafasi kwa Serikali ya Mapinduzi kusaidia, tutakuwa tayari kufanya hivyo.
Lakini kuna jengo la kituo cha polisi Mkokotoni ambacho kilikuwa muda mrefu sana kilikuwa na changamoto, kwa hiyo tukakimalizia katika kipindi hiki.
Ndio.
Lakini pia tunafanya ukarabati wa nyumba za polisi hapa Ziwani, ambako bahati nzuri wakati nikiwa naibu mkurugenzi niliwahi kukaa pale, kwa hiyo niliona ile hali ilivyo. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye commission nikaona kuna haja ya kufanyia ukarabati, na sasa hivi kwa kweli zinaonekana mpya zile ambazo tayari zimeshakamilika.
Ndio.
Fedha hizi kimsingi ni kwamba zinatoka kwenye, tuna mfuko wa jeshi la polisi unaitwa mfuko wa tuzo na tozo.
Ndio.
Fedha hizo zinakusanywa kutokana na huduma za kiulinzi ambazo tunatoa kwenye mashirika na makampuni mbalimbali.
Ripota Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Naitwa Said TZA.